Ndio.
Ila sasa system jinsi ilivyotengenezwa kwamba watu wa Mungu hawaruhusiwi kwenda kwenye mpira. Ni sawa kwamba watu wameruhusiwa watu wa Mungu wasiende kwenye siasa. Hiyo kitu haipo. Sasa mimi nimekuja na mtazamo tofauti. Sasa wananchi wanashangaa, kwa nini leo mchungaji yuko kwenye mpira? Maana walizoea huko nyuma kwa mchungaji haruhusiwi kwenda kwenye mpira. Mimi ni mchungaji kabisa. Swala la kusema mimi nimepewa ni watu wanasema na Mungu mwenyewe kaniambia mimi ni mchungaji. Tunaanza sasa.
Watu hao wamesema.
Watu wanasema na Mungu mwenyewe ndo amepitisha mimi ni mchungaji. Naanza sasa. Mechi ya jana.
Mechi ya jana sawa.
Mpira kwanza watu wajue. Ligi ni marathon. Haiondoi kusema kwamba Simba kwa sababu katoa sare sio timu bora.
Ndio.
Maana yake ligi utafungwa, ligi utatoa sare, na iondoi usamani wa Simba kwamba Simba ni timu mbovu. Hapana. Simba bado ataendelea kuwa bora, maana ni mmoja ya matokeo katika mpira. Hiyo namba moja.
Lakini matokeo hayo Niva jana ama juzi na tuliona Yanga imecheza wapinzani wao wakaadhibiwa kwa kadi nyekundu, wakacheza pungufu, wakasema kwamba ile sio timu bora kwa sababu ingeweza kuadhibu zaidi ya mabao 4. Kwa nini nyinyi Coastal Union imekuwa na mwendo wa kusuasua, haina kocha maalum na Simba ni timu bora, mkashindwa kukifanya kile ambacho unakibeza kila siku?
Narudia tena.
Kwa upande wako dhidi ya wapinzani wako Yanga.
Narudia tena.
Ndiyo.
Ligi ni marathon. Maana yake ligi huwezi ukacheza bila kutoa sare wala kufungwa, na iondoi ubora wa timu. Yaani timu inaweza katoa sare na ikafungwa, lakini ubora ukabaki pale pale. Utabaki vipi? Maana kwenye ligi timu lazima ifungwe itoe sare. Kwa hiyo sio kwamba na Yanga Afrika sio kwamba atacheza mechi zote bila kufanyaje? Bila kupoteza, bila kutoa sare. Huo utakuwa sio mpira huo. Kwa hiyo kilichotokea jana ni moja ya pati ya nini? Ya mpira. Kutoa sare ama kufungwa. Ni mambo ya kimpira. Sasa tarehe 19 Yanga atalipia hizi pointi 2 za jana. Mbona mahesabu tuliopiga sisi hayo? Yaani hizi pointi zote poteza jana 2, Yanga Afrika tutakuja kulipia wao. Yaani gharama imeongezeka kwa Yanga Afrika. Tena wangetuachia jana tungeshinda. Ile sare ya jana ile, lile pengo lile Yanga Afrika inakuja kulikava. Pili, hakutaondoa kwamba Yanga mwaka huu wameshuka kiwango. Sababu ni hizi.
Zipi sasa hizo?
Yanga tuliyoona mwaka jana ilikuwa inafunga watu 5 4 4 4 3 4. Leo hii Yanga Afrika inaenda 1 1 1 1. Tukibananisha Yanga ya mwaka jana mwaka huu kwa vyovyote vile ni kwamba Yanga imeshuka, ila wao hawezi kukubali. Yaani Yanga anahukumiwa kwa takwimu zake yeye mwenyewe alizoziweka, kwamba mwaka jana alikuwa anashinda kwa goli nyingi, leo anakuja anasuasua. Je, takwimu uone kwamba zinapishana, kwamba Yanga mwaka jana na mwaka huu ni tofauti? Huo ndio ukweli wenyewe. Sisi tuna sababu ya msingi. Kwanza timu tunaijenga, lakini huku inashinda. Timu tunaendelea kusajili, lakini timu inaendelea kushinda. Kwa hiyo kilichotokea jana hakuondoi ubora wa Simba Sports Club kwamba ni timu bora kwa sasa hivi.
Ingawaje wanasema bado inajengwa.
Yeah, vyote vitu viwili. Yaani tunajenga timu lakini bado timu inaendelea kushinda. Kwa hiyo huwezi kuibeza Simba. Sisi Yanga tunaenda kuibeza kwa sababu Yanga jinsi ilivyokuwa imejengwa mwaka jana na mwaka juzi, matokeo yanayokuja nao mwaka huu ni tofauti. Ndio pale tuliposhikilia kwamba Yanga kiwango kimefanya nini? Kimeshuka. Sasa kuna watu wanaunganisha kufunga magoli na timu jinsi ya kumaintain kwenye uwanja. Ndio shida inalokuja hilo.
Samani Wastara.
Ndio.
Huyu kweli huyu mchungaji wa kuchonga. Kwa sababu gani? Mtu aliyeshuka kiwango ni mtu alianza goli 4, akafata 3, akafata 2, 1, akatoa suluhu. Huyu ndio aliyeshuka. Yanga ameshukaje sasa? Unajua kuna wakati watu wanatusikiliza hapa. Umeelewa? Yaani usiongee kwa sababu ndio
Ujue Meja.
unalialia. Aliyeshuka kiwango nani? Alianza goli 4, 3, 2, 1, afu katoa suluhu. Na huyu ambaye ameshinda mechi zote, nani alishuka kiwango?
Yanga Afrika tunaicompare ya mwaka jana na mwaka huu. Ndio tunaitofautisha hivyo. Watu hawajajua. Sisi tunaangalia Yanga mwaka jana na mwaka huu ni vitu viwili tofauti. Na Simba ya mwaka jana na mwaka huu ni vitu viwili tofauti.
Lakini mchungaji, umeielewa na hoja iliyokuja nayo hapa na Bi Meja?
Meja yeye anaweza kusema kwamba sisi tumeenda, tumeshinda, afu tumekuja kushinda goli moja, afu tumekuja kutoa sare. Ndio ile narudi nakwambiaje? Kwenye ligi ya lazima atokee timu ifungwe ama itoe sare. Hiyo ndio marathon.